Mbunge wa Malava Malulu Injendi kutoa rambirambi zao leo ikiwa siku waliotengewa kumwomboleza, tofauti na mazishi mengine ambapo hupewa fursa kuzungumza siku ya mazishi. Familia kupitia kwa mwanawe Malulu Injendi ambaye ni Melvin Malulu ilisema siku ya mazishi ni kanisa, familia na rais pekee ndio wataruhusiwa kuzungumza. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anatarajiwa kuhudhuria.
Asante. Cha Lugusi, eneo bunge la Malava, ikiwa ni nyumbani kwa mbunge aliyefariki Malulu Injendi. Malulu Injendi mwili wake uliweza kuletwa hiyo jana, tukawa na ibada katika kanisa la St. Teresa's Malava Catholic Church, na baadaye mwili ukaletwa hapa nyumbani, wakazi wakapata fursa ya kuweza kutazama mwili wa aliyekuwa mbunge wao Malulu Injendi. Vile vile tuliweza tukuwa na wabunge kadhaa katika hafla hiyo ambao waliweza kufika, vile vile wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ambaye alikuwepo na vile vile wabunge kadhaa. Lakini hii leo siku ambayo ni tarehe 3, tofauti na mazishi mengine, tumezoea kwamba mara nyingi wanasiasa wanapewa fursa ya kuzungumza wakati wa mazishi, lakini hii leo tarehe 3 iliweza kutengwa kuwa siku rasmi ambayo wanasiasa wataweza kutoa rambirambi zao na vile vile kumuomboleza mwenzao katika mazishi yake ambayo ikitarajiwa hiyo kesho. Wanaotarajiwa hii leo katika hafla hii ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ambaye naambiwa atafika wakati wowote, na vile vile kunao wabunge tayari ambao wameweza kufika wakiongozwa na mwenyekiti wa wabunge hapa katika kaunti ya Kakamega ambaye ni mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali. Vile vile nimeweza kumwona mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala na vile vile viongozi wengine. Hivi sasa ibada inaendelea na vile vile viongozi wanaendelea kuingia mmoja baada ya mwingine. Baadaye kidogo katika hotuba zao basi tutaweza tu kuwajuza kitakachojiri, lakini cha msingi ni kwamba tangu afariki tarehe 17 mwezi huu, mwezi uliopita, walisema ya kwamba hafla yake, mazishi yake hawataki siasa za vurugu, na viongozi wengi ambao tumeweza tu kuzungumza nao na vile vile ambao wameweza kuhutubia wamesema kwamba sisi tunataka amani, na wamekuwa wakihubiri amani kila wakati, na ni swala ambalo tunataraji kwamba labda pengine litaweza kuzingatiwa. Hiyo jana baada ya mwili kuletwa tuliweza kushuhudia vurugu kidogo eneo hili, ambapo baada ya gavana wa Trans Nzoia Natembeya kufika eneo hili akahutubia watu, akamzimia kipaza sauti akuweza kuhutubia kidogo, akahutubia, lakini baadaye vijana waliokuwa na ambao hawakuwa wanakubaliana naye basi wakawa wanazua vurugu pale. Lakini tunataraji kwamba mambo yote yatakuwa sawa hii leo, maana ni siku ambayo wanasiasa wameweza kutengewa kutoa hotuba zao kabla ya siku ya kesho ambayo ni ya mazishi. Kumbuke kwamba familia waliweza kutangaza siku ya mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi. Basi hapatakuwa na mtu yeyote kuzungumza, bali kutakuwepo tu na familia, kanisa na vile vile Rais William Ruto ndio wataweza kuhutubia hiyo kesho. Na hivyo basi kanisa nilivyosema inaendelea kwa sasa. Baadaye kidogo katika hotuba ambazo watazitoa basi tutaweza kuwajuza ni kipi kitajiri wakati huo. Narudisha kwako studioni. Naitwa Violet Auma.
Naam, shukran.